Katika kazi kubwa waliokuwa nayo Waislamu leo, iwe ni Waislamu wa Tanzania, iwe ni Waislamu wa Afrika Mashariki au duniani, kubwa ni kumtafuta adui wao. Ni nani adui wa Waislamu? Watafute alama zake, watafute ishara zake, watafute lugha zake. Lakini nataka niwaelekeze Waislamu moja ya ishara za adui yetu. Hii ni moja ya dalili nzuri. Moja ya ishara ya dalili zetu ni yule anayefanya mbinu na mikakati ya kutugawanya sisi, yoyote vyovyote awavyo. Kama mikakati yake ni kuwagawa Waislamu kwa majina yao, kwa madhehebu zao, kwa fikra zao, kwa mitazamo yao, huyo ndio adui wa Waislamu. Farriq tasud, divide and rule, wagawanye ili uweze kuwatawala. Kwa hiyo anayetuletea chokochoko za kutugawa, huyu ni Shia, huyu ni Suni, huyo ni adui wa Waislamu. Anayetuletea chokochoko za kutugawa, huyu ni Shafi, huyu ni Hambali, huyo ni adui wa Waislamu. Kwa sababu hizo madhehebu zote viongozi wao ni wamoja, akina Ali ibn Musa Ridha. Hizo madhehebu zote viongozi wao na wapenzi wanaopendwa na wao ni hawa Ahlul Bait. Kwa hivyo kumjua adui yetu ni moja ya changamoto kubwa zinazotukabili katika ulimwengu wa Kiislamu. Lakini moja ya alama ni huyu anayesimama katika kuwagawa Waislamu. Hawa ni akina fulani, wale ni akina fulani, hawa ni madhehebu fulani, yule ni madhehebu fulani, wale ni twarika fulani, hawa ni twarika fulani. Huyo hana nia nzuri na dini hii ya Uislamu, na lazima apigwe vita, na wala hatuna sababu ya kumnyamazia.